Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji unayetufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la FPCT Kaliua TBR. Leo FPCT Kaliua TBR imemtembelea kijana mmoja mashuhuri na machachari ambaye ni mjasiriamali na anajihusisha katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Yeye atatueleza ni nani, majina yake, lakini pia anajihusisha na ujasiriamali gani na anaweza kasema nini juu ya vijana. Na huyu kijana tunasali naye katika kanisa letu la FPCT hapa Kaliua, na ndio maana leo FPCT Kaliua TBR imemtembelea, na hapa hatuko ofisini bali tuko kanisani, na baada ya kumwona basi tukasema tuzungumze maneno mawili matatu. Hivyo mtazamaji, usichoke kusikiliza na kufuatilia, kuna mengi utayapata kutoka kwake na kujifunza, kwa sababu yeye kuna hatua ameshaipiga na kuna maendeleo alionayo mpaka sasa.
Kwanza kabisa nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Webina Masana Webina, lakini ni mwenyekiti wa kikundi cha vijana wapambanaji ambacho hiki kikundi kinajihusisha na ujasiriamali mdogo mdogo ambao kabisa tunajihusisha na building society, yani ujenzi wa manyumba, lakini pia tuna welding, lakini pia tunafanya usafi.
Tunakushukuru ndugu Webina Masana kama ulivyojitambulisha kama vijana wapambanaji. Labda utuambie mnapatikana wapi, kazi zenu mnazifanyia wapi, na mtu akiwahitaji anaweza akawapata wapi? Asante, karibu.
Sisi ofisi yetu kabisa iko pale Mwangaza, ipo kabisa karibu na kanisa la TAG Mwangaza. Ukifika pale utatukuta tuko pale na ofisi zetu ziko pale. Kwa hiyo ukitaka kutupata tunapatikana hapa Mwangaza katika kanisa la TAG Mwangaza.
Asante ndugu mtazamaji, kama nilivyokwisha kukueleza, tunaye kijana leo. FPCT Kaliua TBR imemtembelea kijana mjasiriamali ambaye amejitambulisha kwako, lakini bado tunaendelea kubadilishana mawazo ili upate cha kujifunza, na pengine kama utakuwa na comment utacomment, ushauri utasema, lakini kwa chochote kile tunakuruhusu. Asante ndugu Webina Masana, labda kwenye kundi lenu la vijana wapo vijana kama wangapi? Maana tunaona mtaani wako vijana wengi sana hawana kazi, wengine wakidai wamesoma lakini ajira hakuna Tanzania. Lakini wewe tunakuona una vijana kadhaa, labda umefanya fanyaje na umewezaje kuwakusanya na kuwashawishi mpaka mkaunda kikundi hicho? Karibu.
Chetu tuko vijana watano ambao tulijicombine wote tunafanya kazi kwa pamoja, na in short tu kwamba mnapokuwa wengi na mkaweza kujadiliana mambo yanaweza kaenda vizuri kuliko ukiwa peke yako. Kwa hiyo tuliona sasa nikiwa peke yangu itakuwa ni kazi, kwa hiyo nikajaribu kutafuta vijana wengine ambao tukaweza kujicombine. Namshukuru Mungu tumepiga hatua kidogo. Tumepiga hatua kidogo.
Asante. Tunaona mpaka sasa una usafiri, una gari, una pikipiki, una nyumba, una rasilimali nyingi ambazo kimsingi hata ukisema kupata mkopo unaweza ukapata. Labda unawashaurije vijana wengine ambao mpaka sasa pengine tunao hapa kanisani, lakini wengine bado wako huko mtaani? Una neno gani la kuambia vijana hawa ambao wanasema hakuna kazi na kazi tunaona kumbe zipo, unaweza ukatumia nguvu zako kuzalisha? Hebu neno lako juu ya vijana kama hawa.
Kwanza kabisa jambo la kwanza ni kujituma, na kama kijana haupaswi kuchagua kazi ya kufanya. Unapaswa ufanye kazi yoyote ile, kwa sababu kazi ile ndogo inaweza kukusababishia ukapata kazi kubwa. Kwa hiyo vijana wengi unakuta labda anaona nikifanya kazi ambayo iko chini inaweza ikawa changamoto, lakini unapoanzia ile kazi ndogo ndio unaweza ukapata kazi kubwa. Lakini pia changamoto ni kujituma tu, ukijituma na ukaweka matumaini na Mungu pia anakushika mkono.
Asante. Je, unaweza ukaajiri vijana wakihitaji kazi, kuna nafasi kwako unaweza wakapata ajira ili kuweza kujikimu na pengine kujikwamua kimaisha?
Kwenye kikundi chetu hiki pale tuna kazi mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna kijana yupo anahitaji ajira, lakini ajue kwamba anapaswa atumie nguvu kidogo, kwa sababu sio kazi zile za laini laini, ni kazi ngumu kidogo. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kutumia nguvu power, anaweza akaja akapata kazi.
Asante. Ndugu mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook na YouTube, tuko na kijana bado anaendelea kutusisitiza na kutuasa.
Na kutuelekeza namna gani mafanikio yake yamepatikana. Wengine inawezekana mpo nyumbani lakini hamjui mafanikio yako vipi, Tanzania hii ikoje, lakini kumbe kuna watu wengine kupitia Tanzania hii ambayo tunasema ajira hakuna, wamejikwaa mpaka sasa wana hatua kama unavyomsikiliza kijana huyo akijieleza. Sasa nitamuuliza swali la mwisho, na baada ya hapo yeye atakuwa na cha kusema na pia atatoa mawasiliano yake ya simu au mawasiliano yoyote ambayo anayo, ili kama mtakuwa na uhitaji pengine wa tofali, anafyatua tofali, na tutamtembelea pia ofisini kwake anapofanyia kazi. Kama na nyumba za kujenga, amesema yeye anajenga, lakini pia usafi anafanya. Hebu karibu sasa utuambie mawasiliano yako, lakini pia kama nacho cha kusema juu ya vijana pengine cha kuongezea, lakini tungetamani sana uwape mawasiliano yako ili kama kutakuwa na mtu anahitaji tofali, anahitaji kujengewa nyumba, anahitaji chochote kile kutokana na kazi mnazozifanya. Karibu.
Naam, kwanza mawasiliano yangu, namba yangu ya simu ni 0758259180. Lakini pia umezungumza jambo la usafi. Usafi tunaofanya ni usafi labda wa maofisini, labda tenda imetokea serikalini, wanahitaji sehemu mtu wa kufanya usafi. Sisi hizo tenda ndizo tunazozichukua.
Asante. Labda swali la mwisho, inawezekana haya yakawa ni maneno tu, tupe uthibitisho, ni wapi mmewahi kufanya kazi pengine kwa aidha kuwauzia tofali au kujenga au kufanya usafi, kama yapo maeneo tofauti ya kiserikali au ya watu binafsi au kampuni na taasisi binafsi, unaweza ukatuambia. Karibu.
Kwa tenda za serikali tumefanya nyingi, lakini hususan za kuwauzia tofali kwenye shule mbalimbali tumefanya, kuna Poza Moyo, kuna Kaliua. Kwa hiyo ni taasisi mbalimbali tu za serikali, lakini sana sana tumejikita kwenye tofali za ujenzi wa nyumba hizi za kawaida za majumba ya watu.
Asante. Na labda kwa faida ya mtazamaji, tofali moja unauza shilingi ngapi? Ili hata mimi ni siku nikihitaji basi nikuone, maana naweza nikapita huku nikakuta tofali zina bei nafuu, lakini ratio pia ni jambo la kuzingatia. Karibu.
Kwanza kabisa jambo la bei ni jambo la maelewano. Kwa hiyo ukija ofisini tutaelewana, najua tuwezi tukashindana, na jambo la ratio liko vizuri kabisa, wala msiwe mnashaka nalo.
Asante sana. Mimi nikutakia utekelezaji mwema. Karibu sana.
Asante.